Zipo sababu nne katika kitabu cha Yohana. Huyu mwandishi Yohana anafananishwa zaidi na mwandishi Musa. Hawa watu wawili wanafanana. Upo mfanano mkubwa sana ukiwafananisha Yohana Mbatizaji ukamfananisha pamoja na Musa, utakuja kuona kabisa hawa watu kitu chao ni kimoja. Wanafanana katika pamoja na Yohana. Musa aliandika mianzo ya vitu vyote, mianzo ya vitu vyote, lakini Yohana aliandika miisho ya vitu vyote. Unaona, kwa mfano utakuja kuona kwamba katika Mwanzo 1 na mstari wa kwanza utaona hapo ameandika mianzo, lakini katika miisho utaona katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza utakuja kuona katika vitu hivyo. Na Yohana, sababu ya tatu ni kwamba Musa na Yohana kila mmoja aliandika vitabu vitano, vitabu vitano. Musa aliandika vitano na Yohana vitabu vitano. Aliandika vitabu vitano na Yohana aliandika vitabu vitano. Kwa mfano, Musa aliandika kitabu cha Mwanzo, aliandika kitabu cha Kutoka, aliandika kitabu cha Walawi, aliandika kitabu cha Hesabu na aliandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hivyo hivyo tunakuja kuona kwamba kwa Yohana naye aliandikwa kitabu chenyewe cha Yohana, aliandika waraka wa kwanza wa Yohana, aliandika waraka wa pili wa Yohana, aliandika waraka wa tatu wa Yohana na aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ukijumlisha hivi vitu vyote vitano utakuja kugundua kabisa hawa watu, huyu mtu wanafanana hawa manabii wawili.